Na kuna sababu na jawabu kufanywa kuwe gavana wa ya Trans Nzoia.
Ya kujibu. Ya kujibu.
So jawabu lake hiyo, huyo ndio dawa ya Raila ameisha. Sasa Raila vijana wa mtu anaenda EU. Na baba anaenda EU. Kama kuna mtu atasumbua hii Ruto hapa Kenya ni Mheshimiwa George Natembeya. Ruto bwana Kalonzo, nimekuambia Kalonzo ni zuzu. Bwana, wacha kusabu Kalonzo wale wanaume anasabwa bwana. Kalonzo anavaa tu long lakini hana nguvu ya kiume. My friend, mahali ambapo tunahesabu viongozi wa Kenya, mahali tunahesabu wanaume kama Matiang'i, Natembeya, hatuwezi weka mahali Kalonzo.
Aitishe maandamano.
Kalonzo ambaye Joho ameshinda mara milioni 1, sasa atafikiria wapi? Basi tuweke Joho kwa hiyo group yetu kama itazidi.
Hata fadhali hata njoo.
Yes.
Hata fadhali hata njoo mchapakazi.
So nataka kuambia Waluhya, msimame kidete nyuma ya mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
Mwana pwani mchapakazi hali hata njoo.
Nyali, nikimalizia kwa dakika moja, kiongozi wa Nyali, mbunge ambaye anasaidia watu kabla achaguliwe ni mheshimiwa AA, kijana ambaye anachapa kazi, kijana ambaye kuna jawabu. Mimi nataka kuambia Mkenya, ukichagua pesa chagua pesa, ukichagua maendeleo chagua maendeleo. Jana nilikuja na Bola hapo kwa sababu Bola ni mtu ya maendeleo. AA ni mtu ya maendeleo. My friend, tunaambia AA, Mohamed Ali pia kuna mambo yake, lakini wewe umesaidia watu kabla uchaguliwe. Wewe fanya kazi ya mwananchi, mwananchi ndiye atakuchagua kama AA ukuwe mjumbe wa Nyali constituency 2027. Hatutaki vikaragosi wa puppet ya chama, watu ambao wanakuja kudanganya watu.
Maboronyene, mabiromboto.
Tunataka watu kama Mike Sonko ambayo vile AA anafanya ndio nani anafanya, jinsi Janet Bola anafanya ndio AA anafanya.
Hatutaki mabiromboto. Mabiromboto.
So tunataka viongozi ambao wachapa kazi. Nataka kuambia watu wa Nyali, simameni kidete nyuma ya kiongozi wa AA afanye kazi. Mkipenda nyinyi ndio mtaamua mwenye kura. Mimi nataka kuambia nyinyi Wajaluo, kiongozi the next kingpin Mheshimiwa Professor Paul Ongili, either we kithni we ndekni, unapenda usipende, Babu Owino ndio the next kingpin.
Whether you ndekni, whether you poda, whether you nyamba, whether you tetini, whether you pugo, you podo, ni Babu Owino.
Huyo ndio kingpin, kingpin Babu Owino. Asanteni sana.
Hatuna manjano.
Ni Paul Ongili, Babu Owino.
So siasa unaangalia jinsi mtu anafanya siasa zake, hiyo ndio siasa. So leo ungekuwa Homa Bay nini Siaya, ungejua kwamba kiongozi upcoming kingpin my friend ni mtu mmoja, only Paul Ongili.
Na sio tafadhali.
Na kwa njia yote my friend, kingpin huwa peana, hakuna mtu anapewanga kingpin.
Na sio tafadhali.
Raila Odinga alinyakua kwa James Orengo, Babu Owino atanyakua kwa mheshimiwa Raila Odinga akiretire. My friend, na kama ni goons, sisi ni goons.
Ambia makame ma MC pia waanze.
Kama ni pesa, sisi ni pesa. Kama connection, sisi connection. My friend, hatutaambiwa kwamba tufuate Ruto. Ruto ni mali ya Raila Odinga binafsi na ndugu yako Oburu Odinga. Sisi hatuna biashara na Ruto. Ruto ni mali ya Oburu Odinga na mheshimiwa Raila Odinga, watu wanakula Ruto.
Jaluo anaongea.
Mimi sikuli Ruto. So saa hii mtu akisema hapa Ruto, aambie yeye kama kuna uwezo ya ambaye anasupport serikali, aende kwa Oburu Odinga mpesha ya Oburu Odinga ndiye akona Wajaluo kwa Ruto. Aende nyumba ya Oburu Odinga, aambie Oburu Odinga ni pesa yangu ya Ruto nakupea. Mtu anakula share ya Wajaluo saa hii on behalf kwa hii serikali ni mheshimiwa Oburu Odinga. Raila Odinga alipelekwa kwa Ruto na mheshimiwa Oburu Odinga.
Ero kanyo koro kelo kech.
So mtu asikudanganye ati oh, sijui my friend. Hiyo ndio sasa tunakubali.
Hata weke Raila running mate.
Siasa ya Nyanza inakuja kubadilika 2027.
Kanyo kendo koro kech.
Sana sana hii muhimu mwaka hii February, siasa yetu ya Luo Nyanza itabadilika. Number 1, ODM tunaenda kuzika kwenye kaburi ya Sahau.
Kabisa, kabisa.
Tutazika ODM kwenye kaburi ya Sahau kwa sababu angalia kama chama cha MDG ambayo inaongozwa na Mheshimiwa David Ochieng, mbunge wa Ugenya. Enda Ugenya constituency ndio utapata kwamba kuna mwanaume ambaye alichaguliwa na chama yake mara mbili. Ni Mjaluo gani ambaye kuna chama Nyanza na amechaguliwa mbunge? Mtajie. Only mtu mmoja, Mheshimiwa David Ochieng, kwa sababu slogan ni moja, lazima watoto wasome na wazazi wao washibe. Hiyo ndio kazi ya David Ochieng. Nitajie mbunge mmoja kutoka Luo Nyanza, almost karibu 30 something constituency. Mbunge mmoja ndiye anapeana mbegu, ndiye anapeana mbolea. Ukienda Siaya, uende Ugenya constituency, my friend, hakuna njaa. Kwa sababu gani? David Ochieng chini ya uongozi wa MDG.
Bondo kuna
Orengo aliposema anafanya kazi na Ruto, baba yao wanafanya kazi na Ruto.
Bondo kuna njaa.
Tuache siasa ya kublackmail vijana. Mimi nataka kuambia vijana, msiadaiwe na hiyo hao wazee. David Ochieng ni kiongozi ambaye anajulikana Kiongozi ambaye anafanya maendeleo ako na chama. My friend Orias, ingia Senate na MDG. Muda sikudanganya mambo ya ODM.
Oria
ODM chama cha wakora bwana.
unapeleka nani chini?
Mimi nataka kuambia MDG.
Oria
Nataka kuambia Mheshimiwa David Ochieng. David Ochieng, my friend, mimi nataka kusema hivi, wenye wanafuata pesa ya Raila Odinga waziri ufuate. Wenye wanauliza pesa ulize. Kama David Ochieng alimake kuwa mbunge chini ya MDG, hata sisi vijana tutaingia chini ya MDG na hapo.
Hapo.
Hiyo ndio chama ya vijana, hiyo ndio chama ya maendeleo Luo Nyanza. Hakuna chama ya maendeleo kama chama ya David Ochieng MDG. Na hapo ndio tuwe kusimama. Kama gavana 27 Siaya atasimama na MDG. Jambo langu ya makofi.
Oria ameshinda.
Jambo langu ya makofi ya kwamba Profesa Abraham Kithure Kindiki ya kwamba amepigwa makofi. Mimi nataka kuambia Kindiki, Kindiki hukuchaguliwa wewe na pointi ya Farouk Kibet. So vumilia boss wako Farouk Kibet. Farouk Kibet akileta jinga piga kibare. Piga, piga kama gunia, piga kama burukenge. Farouk Kibet piga.
Natoke mbio.
Piga hata mateke.
Naende. Naende kabisa.
Piga.
Alitoa nani Gachagua?
My friend, ati sasa Kindiki anataka kutuambia, my friend, utakula kibare.
Apige kibunduki.
Mimi nataka kuambia Farouk Kibet, piga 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 makofi.
Piga makofi. Hata mguu.
Faruk bado.
Piga hata head.
Faruk piga hadi head, piga hadi teke. Alafu toka WhatsApp ya State House. Atafute State House yake.
Kabisa.
Bado walikuwa wanasema Western ati Central tuko pamoja. Moja wapo wewe kuna kura ngapi?
Amepigwa kofi moja.
Faruk piga kofi. Piga kabisa.
Na uchwado.
Piga.
Kofi moja amenuna.
Na uchwado chwado kabisa na uchwado. Na uchwado yeye.
Bado hujapigwa.
Na uchwado. Na uchwado chwado yeye.
My friend Kindiki.
Apigwe.
Kindiki utapigwa na kuna mtu atakusaidia. Kwanza ule anajifanya Makarina, atapigwa na Makarina kama burukenge.
Huyu ni bosi yangu.
Bosi yako gani ule kitapeli wa Central ule?
Wamera.
Mtapeli mkubwa. My friend, my friend, my friend, nataka kusema Makarina ako na miguu anadanganya mchana, ana wheelchair, usiku anatembea. Mtu asikudanganye bwana. Yes.
Makarena anakula pesa ya
Makarina aje kutupea ufala.
Wewe spika, tuko na spika hapa.
viwete.
Wewe ngoja, spika anaongea.
Makarina wanakula pesa.
Bado spika anaongea. Wewe unataka kusiba nini hapa?
Makarina Order. Makarina anakula pesa ya walemavu hapa Kenya. Alafu anajidanganya chini ya Kindiki. Na kuomba Farouk Kibet. Farouk Kibet, piga, piga.
Spika.
Piga, piga Kindiki.
Chwado.
Alafu ukimaliza kupiga Kindiki, tafuta Makarina, piga kama burukenge. Piga kabisa.
Chwado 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 na chwado kabisa.
Piga.
Na uchwado. Na uchwado chwado chwado kabisa.
Mimi kama kuna sawa.
Na uchwado. Chwado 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 kabisa.
Kama kuna sign moja. Kuna sign moja ambayo nataka kupea Farouk Kibet. Kama mambo ya kupigwa Kindiki itafanya ni support Farouk Kibet. Farouk Kibet niko loyal kwako, unipigie Kindiki na Makarina. Mimi niko loyal. Faruk niko loyal. Piga hadi atoe sauti ya mwanaume, piga kabisa. Piga. Hao ndio walipanga njamo. Wao ndio walifanya njamo hadi ya kubandua Gachagua. Then watakuja kutuambia ati wao ndio popular. Popular kitu gani? Wewe kuna kura ngapi? Then mwingine amenona, anadanganya ni kiwete, kumbe anatembea usiku na mchana usiku anatembea.
Usiku wa manane. Wanatembea usiku wa manane.
Heshimu watu Makarina. Waje kudanganya watu Makarina. Unakula pesa walemavu. Nikimalizia mambo ya Western Region.
Wanatembea usiku wa manane. Spika ongea.
Sasa mambo ya nikimalizia, nataka kuambia Waluhya, mko na viongozi wawili, Masengeli aliyekuwa acting IG na Mheshimiwa George Natembeya.
Spika leo ongea.
Na nitafafanua. Masengeli huu mmoja ali, my friend, ambie Kalonzo ajitie nguvu kwa sababu Wakamba kama ni waoga akule kwa mama yao. Mimi nataka kusema hivi, Masengeli huu mmoja ameweka tournament ya kucheza kule mpira wapi? Huko kwao. Nitajie IG mtu ambaye amefika katika hiyo rank ambaye anaweza kuweka hiyo tournament. Hakuna. Huyu mtu anatumia pesa yake kama Masengeli. Masengeli kwanza kuwekelea handball ambayo ilikuwa imeshikwa na nani? Japhet Koome. Masengeli hakuwa na kesi.
Anajengaga maselu huko mwingi.
Masengeli hakukuwa na kesi yoyote. Ile ni mambo ya kina Japhet Koome. Masengeli, mimi nakwambia kama vijana, Luoland tuko na majina mazito, lakini hakuna mtu ana support talent. Wewe support talent ya Waluhya wenzako.
Kisha Waluhya, muko na kiongozi rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa George Natembeya.
George Natembeya. George Natembeya.
Sisi tunataka kusema hivi, wewe upangwi, unajipanga. Enda saa hii, hata saa hii amuka, enda Western constituency sita, hizo kaunti sita, my friend, kiongozi ni moja, George Natembeya, na kuna sababu na jawabu kufanywa kuwe gavana wa
George Natembeya.
Ya kujibu.
ya Trans Nzoia.
Ya kujibu.
So jawabu lake hiyo, huyo ndio dawa ya Raila maisha. Sasa Raila vijana wa mtu anaenda EU na baba anaenda EU. Kama kuna mtu atasumbua hii Ruto hapa Kenya ni Mheshimiwa George Natembeya.
Ni George Natembeya.
Ruto bwana Kalonzo, nimekwambia Kalonzo ni zuzu bwana, wacha kusabu Kalonzo wale wanaume wanasabwa bwana. Kalonzo anavaa tu long lakini hana nguvu ya kiume. My friend, mahali ambapo tunahesabu viongozi wa Kenya, mahali tunahesabu wanaume kama Matiang'i, Natembeya, hatuwezi weka mahali Kalonzo.
Aitishe maandamano.
Kalonzo ambaye Joho ameshinda mara milioni 1, sasa atafikiria wapi? Basi tuweke Joho kwa hiyo group yetu kama itazidi.
Hata fadhali hata Joho.
Yes.
Hata fadhali hata Joho mchapakazi.
So nataka kuambia Waluhya, msimame kidete nyuma ya mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
Mwana pwani mchapakazi Ali Hassan Joho.
Nyali, nikimalizia kwa dakika moja, kiongozi wa Nyali, mbunge ambaye anasaidia watu kabla achaguliwe ni mheshimiwa AA, kijana ambaye anachapa kazi, kijana ambaye kuna jawabu. Mimi nataka kuambia Mkenya, ukichagua pesa chagua pesa, ukichagua maendeleo chagua maendeleo. Jana nilikuja na Bola hapo kwa sababu Bola ni mtu ya maendeleo. AA ni mtu ya maendeleo. My friend, tunaambia AA, Mohamed Ali pia kuna mambo yake, lakini wewe umesaidia watu kabla uchaguliwe. Wewe fanya kazi ya mwananchi, mwananchi ndiye atakuchagua kama AA ukuwe mjumbe wa Nyali constituency 2027. Hatutaki vikaragosi wa puppet ya chama, watu ambao wanakuja kudanganya watu.
Mabonyenye, mapiromboto.
Tunataka watu kama Mike Sonko
Hatutaki mapiromboto.
Yes.
ambayo vile AA anafanya ndio nani anafanya, jinsi Janet Bola anafanya ndio AA anafanya.
Mapiromboto.
So tunataka viongozi ambao wachapa kazi. Nataka kuambia watu wa Nyali, simameni kidete nyuma ya kiongozi wa AA afanye kazi. Mkipenda nyinyi ndio mtaamua mwenye kura. Mimi nataka kuambia nyinyi Wajaluo, kiongozi the next kingpin, Mheshimiwa Professor Paul Ongili, either we kithni we ndekni, unapenda usipendi, Babu Owino ndio the next kingpin.
Whether you ndekni, whether you poda, whether you nyamba, whether you titini, whether you pugo, you podo, ni Babu Owino.
Huyo ndio kingpin, kingpin Babu Owino. Asanteni sana.
Hatuna manjano.